And the World Cup Xtra kicks off right now. My name is Dan Kamtua, and as usual, I'm not alone. Bar Prince is always the noise one in the studio. We're having the lady in the house, the only lady in the house, Kosar Lucky Ariano. Anasemanga mambo sukari kawaida. Lucky, karibu.
Asante.
Mara ya kwanza umepiga kuwa jukwaa kwenye kama
Kupiga nini? Ah, mzoefu.
hali vipi lakini bro?
Niko sawa. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Sema Brazil all the way.
Ndio sisi hao.
Pia Brazil 1-2.
Au ni kujiekelea.
Yako?
Yangu ni DRC Congo.
Amua hata siku moja piga hata Mseto FC ba. Si kila siku naamua World Cup.
Mlisema hapa hamtaki mambo ya loko. Sema sasa
Sasa tuko World Cup. Mseto FC inacheza saizi?
Tunacheza tona fulani inaitwa Resist Crime, Kawangware BP. Nasikia tuko karibu kushinda bro. Bado tunakaza tu.
Unajua back then I used to play that tournament. Kabla wale ile jeshi yangu ingie Kenya Police, mimi nikaingia KF Media. Anyway, yesterday what happened?
Ah, yes.
Messi. Wow. Lucky, naanza na wewe.
Na Messi ni mnyama. Messi ni goat na najua hata amepea pressure goat ule mwingine. But ilikuwa game fiti and I've said before kwamba even 2030 tunataka tuone Messi. Nafikiri kwamba hata retire manake is a man to watch na unavyoangalia anavyocheza, anavyoongoza Argentina. Kila mchezaji anavyocheza anaonyesha kwamba Messi yuko wapi. The moment the boy anachukua mpira ako fit. Alafu then sijui kama umerealize Messi kama ana ball hakimbii. Eh? Anacheza 90 na hachoki kwa sababu yeye hakimbii kimbia ovyo ovyo kama Ronaldo ukicompare na ule goat wengi. Kuna goat wengine wanasema ati Ronaldo pia ni goat. But utapata wakati Messi ako na ball
Wanasema kila mtu ni goat wake.
But Messi kama ana ball he just busy anaangalia angalia ni wapi, but once amepata ball kidogo run kidogo mbili tatu amea shughuli, but ilikuwa game fit na I expect washinde and I think that out of 32 pia bado watasonga mbele.
Goat wako.
Yeah, of course. I think saizi ni
Goat wako?
Kosa mbona unacheka?
Lionel Messi ndiye bora bana.
Ni bora mzee. Sema ukweli.
I mean, no, unaona,
No, tulisema kila mtu, tulikubali kila mtu. Kama wewe Neymar ni goat wako tunakubali.
unajua sasa
So usituconvince tukubali goat.
Watu wa Man U watu wa Ronaldo hawezi kubali.
No, hawezi kubali. In fact right now wanatuambia ati tusiongelele hiyo story. No, tutaongelelea. Tutaongelelea story ya GOAT, story ya nini, tutaongelelea.
Tutaongelea
Msituambie kwa sababu sasa hivi this guy is actually going to win the player of the tournament.
Messi's performance yesterday night.
of the tournament.
Yes. And na pia anaweza kuwa top scorer. Mtu tu atasumbua ni Mbappe because Mbappe.
Ngoja, what if they get knocked out in the round of 32?
Ai.
The thing is, I don't see Argentina being knocked out right now because I think there's something the players understand that tuko sisi tuna work.
What are we to play?
Unajua, as he said, hakimbi yeye hana mambo mingi sana, so the rest already wanajua kwamba we are 9. Yes, we are 10, but we are 9. So whatever happens, you don't expect Messi to recover. But again, the difference between this guy and your goat Danko ni kitu moja.
Which goat? I never said who is my goat.
Maguire.
No, we know you are goat.
Sijaisema.
You know, utakujua.
We know you are goat.
Tunakujua your goat.
Mi sijaisema.
Angalia, angalia, angalia bao ya kwanza.
Mshanipea goat tena.
By the way, people are talking about the penalty, the missed penalty. Hatuwezi taka kuvunja rekodi na penalty.
Na penalty.
Unajua pia vitu vingine.
Hatupendi rahisi.
Alitupa hiyo nje na akawaprovia kwamba this is me. Angalia effort yenye alipiga. Honestly, alikimbia ndani ya box ya kwanza ikakataa, ikatemwa, akarudisha. Ingekuwa ule jamaa mwingine angekuwa shasimama. I think he's blessed and I think bado Messi hajaretire. Bado ako hapa. I think we have like 3 seasons.
Of course, look at the stats against Austria. Hiyo ni Messi tu peke yake. Most duels 9, most touches in the opposition box 8, most shots 7. Ndio hiyo tu stat unaona hapo.
Na mlete za ule
Big chances created 2, most
mlete za ule mwingine.
Hiyo imesha.
successful take on 3, most goals 2, most penalties. My producer Alan is watching, and when we sat down and decided to come up with our show, we said, we are not going to bring football fans. We are going to bring real football pundits.
No, but we yeah, but yes.
A pundit is also a fan. A pundit is also a fan at the same time.
We don't want someone who will be praising someone.
No, facts don't never lie, my friend.
No, we are not praising him.
Facts don't lie.
We are not praising.
Facts don't lie.
Hawezi sema nilete za ule goat mwingine.
Si ndio? Sasa because huyu ni goat wako.
Goat mwingine hajacheza.
But sasa umetoka
Alicheza, kuna mechi alicheza.
Za Kylian Mbappe.
no, si umetoka kumleta huyu.
Tutafika tutaitisha za Kylian Mbappe. Kosar, Messi's performance.
Ah?
I mean, wanaeka Ronaldo chini because of Messi's performance, which is, in my opinion, not good.
But Messi, yeah, I mean, he's outshining most of the Argentinian players who are shining with their clubs, the likes of the Martinez. Martinez, when he got that penalty, I felt like angechukua maybe. But Messi, of course, is the penalty.
Apige.
Yeah, but he
Hey.
Na vitu ingine.
won the penalty.
You have a goat, then upeane penalty and you have a goat.
He should take the penalty. He won the penalty though.
He's the all-time penalty taker for Argentina.
Angechukua. Yeah, that ndo nasema like he's outshining so many players, the likes of kina De Paul. I haven't seen much of Mac Allister pia. Enzo Fernandez pia. I feel like he is running everything in Argentina. The second goal, siwezi sema.
We are forgetting that the team composed of 11 players.
Exactly, and they have so many players at the back, Romero and Martinez.
No,
Their combination is so good.
but hiyo story. Sorry to cut you, but hiyo story ya at 11 players as coaches in our philosophy inasemekana hivi, if it works then endelea nayo. If the 9 players wanacheza around Lionel Messi and it is working, hiyo ndio mkondo tunafuata.
Endelea.
But ukiangalia Portugal, they're playing around Ronaldo and it's not working. And they have so many stars.
Yes. Then we change.
And unlike Argentina, they still have so many stars, but I don't feel like they're playing around Messi kwa sababu if you look at their second goal, it was a scrappy goal. Alvarez had the shot on target, ikaseviwa, then it was all over. Anyone could have taken the shot, and it just happened that Messi alikuwa hapo, right time, right place, and he took the goal.
Are they the favorite to win the tournament?
Definitely.
Yeah, they are, but they won't win.
That's a statement they sent yesterday, I think so, because winning the first game, the second one, they are telling people that we are the defending champions and we're coming for it again.
Of course, hapo chini ndo hiyo standings, you can see the group ya Argentina, you can see Argentina leading. Hiyo timu ingine gani hapo?
Jordan, Algeria.
Austria, Jordan,
Jordan.
Alafu Algeria pia aliamka.
Algeria,
And then the last match that you are going to, the last group match that wanaenda kucheza, they are playing against Jordan. Again, we might see Messi's hat-trick again.
Hiyo si mechi ya kutazamwa, hiyo unalala, unapumzika, unangoja
Hat-trick, yeah.
Unangoja results.
because hiyo tunajua tu ndugu yangu. But I'm afraid kidogo Danko kuhusu Messi. What happens as we move forward, because tukiingia pia knockouts, as much as yes we are praising Messi, he has not been lucky, no, he has worked for it. But as we move forward, the competition inakuwa ngumu zaidi, and also defenders are also learning now how to stop him. I remember when N'Golo Kante was tasked to mark Messi, no movements, nothing. You are assigned to him. And I think coaches should start thinking about the same, because hata hiyo bao ya kwanza, he had a lot of space in front of him
Yeah.
True.
to run to. And that's what happened.
Everyone could have scored that goal, including Lucky against Mseto FC.
Once, bro, if you don't mark, if you don't, no, if you don't mark Messi, then
Si hiyo bao ungepiga?
Toka hapo.
if you don't mark Messi, then you are done, honestly, because if you harass him, itakuwa ngumu.
Yeah.
So if at all Argentina is trying to build the match around him, then inaweza kuwa ngumu, because I know defenders are working tirelessly to make sure that they stop him in the knockouts. So lazima wang'ang'ane tuone kina Enzo now, kina Mac Allister stepping up na kujaribu kutafuta bao.
And of course, praising their team's performance, Argentina yesterday night, Algeria today in the morning,
Yeah.
registering their first win of the tournament. Again, only one team has already been knocked out from Africa, and that team is Tunisia. Senegal still has a chance to qualify as the best losers.
They have two more zenye zinafaa kwenda Turkey,
Look at DR Congo.
Gani?
Haiti, I think pia hizo
Turkey, Haiti washaenda,
Washaenda.
zishaenda.
From Africa, we're having Tunisia only.
Hizo ni from Africa.
Tunisia only.
Yeah.
So the other nine, tuko bado.
Yeah, sure.
Yeah.
Algeria's performance, Lucky.
Yeah, actually it was a good performance, bearing in mind kwamba they lost their first match against the Argentina. And as we know, Algeria is a powerhouse of all sports in Africa, and I believe getting that win against Jordan, it has given them the morale, and I think they are going to use it as a stepping stone so that they can move forward.
They'll be playing against Austria in their last group stage.
I mean, yeah, I mean, so many people are voting them out after wali lose against Argentina.
Out. Algeria.
Everyone was like, yeah, they're going home their next match. But they showed patience, resilience, character. Mahrez with that assist, I mean, he carried his team leo asubuhi. And coming from 1-0 down, I mean, umetoka kuchapwa 3-0.
Umekuja umepigwa 1-0. Unaona like motivation inaendaga chini, but they showed up in the first second half, they came through and got that comeback, which was amazing.
Can they qualify? Can they beat Australia? Austria, not really Australia. Can they beat Austria?
Yeah, I believe they can. Right now, what the coach is telling them is, Jama, we have everything to lose. So this is our final match. Let us go and also try to maximize on goals. Let's score more goals. Austria also is a technical side, honestly. I can't lie. But I think with the motivation that Algeria got this morning can help them go beyond, pass against Austria. For me, I feel that's what they should do because that is their only match. Hiyo ndo watatumia kusurvive if at all they want to progress. So mimi nafikiri wajaribu tu kuspeed up their game because in the first half against Jordan walikuwa kidogo, walikuwa slow and towards the maybe 55th minute hapo ndo wakaanza kushika momentum, building up really well, trying to control the game, not missing, maybe exposing themselves to the opponent. I think pia Jordan walichoka kidogo, but going against Austria ni watu wana fight till the end. So we might see a draw or a win for Algeria, but I don't really think Austria will beat Algeria.
Table atakuwa anatokea table hapo tuweze kuona table. But before we check on the table, guys, talking about the performance, Kylian Mbappe, the star of the tournament. I know many people be talking about Messi, but then the star of the tournament, Kylian Mbappe, guys.
For me, he is the best player.
But hold on, because we have a caller on air. Saka. Saka kutoka Kayole. Huyu nimeambiwa ni Saka wa Kayole, si Saka wa England. Saka kutoka Kayole, hello, uko aje?
Halo, niko sawa.
Ehe, tuambie kuhusu World Cup. Wewe experience yako iko aje kuhusu World Cup?
Tusapoti Morocco bwana, tusapoti timu za Afrika.
Una support team za?
Tusapoti timu za Afrika bwana, Morocco. Tusapoti kabisa.
Au support Algeria?
Na support hata hiyo.
Oh. Oh, okay. Timu gani unaona itakuwa inashinda World Cup?
Timu ile naona itashinda. Kwa Afrika timu ile itashinda. Naona Morocco iko sawa. Morocco iko sawa, inaenda vizuri.
Na performance ya Messi jana na Kylian Mbappe, unaweza zungumzaje?
Hata ya Messi nayo ilikuwa sawa vizuri, tunafurahia. Mimi kwanza ni shabiki wa Argentina.
Wewe ni fan wa Argentina. Ukiwa fan wa Argentina, leo kuna game nyingine pia kubwa. Ghana itakuwa inacheza na England, alafu pia Portugal itakuwa inacheza na Azerbaijan. Yeah, Azerbaijan. Prediction yako game ya England, game ya Portugal inaanza saa 2.
Saa ngapi?
Prediction yako ni gani?
Okay. Asante, nashukuru. Sikuwa karibu na mtandao.
Game ya England inaanza saa 2. Game ya Portugal inaanza saa 2, game ya England saa 6 usiku.
Hata Egypt pia tuisupport bwana.
Haya, shukran sana.
Poa poa.
Haya. Alright. Anasema tu support team za Afrika. Huyo ni Saka wa Kayole.
Anakaa at the same time anakuambia tena kwa Argentina. Unajua pia atajielewa kwa sababu.
Yeah, anakaa tu fan wa FC huyo.
Huyo ni Saka, labda unaweza mscout.
Yeah?
Anaweza fanya ukuwe promoted with that team of yours.
Oh, please.
Ako na Lautaro.
Oh, kuna Lautaro.
Iko na Lautaro bana.
Ako na Lautaro na Rashford.
Iko na Desire Doue na Rashford.
Kylian Mbappe performance.
Kylian Mbappe, I think the boy is working hard, really. He is prepared for this tournament. Kylian Mbappe nguvu anazo, pesa konayo, control, target. Although bao ya pili alitafutiwa, nani angefunga? I don't know if you guys saw it.
Nani?
Ilikuwa nani jamani? Alikuwa tu anaona tu post hivi, although alikuwa Dembele, yes, thank you.
Dembele.
Alikuwa mbele ya post. Yes, alikuwa blocked na goalkeeper, but Dembele at that position angefunga, but alimpatia. And Mbappe was so happy that, yo, you want me to be going toe to toe with Messi. I think alifurahi sana.
Football fans, I don't know what's wrong with football fans because kama no, I'm just giving it an example.
No, but alimtafutia, bro.
Kama Dembele angekosa kutoa hiyo pass, social media ingekuwa all over. No, France, they are not playing as a team, sijui nini nini na nini.
Yeah, angekosa kufunga
But the fact
Unajua sahi,
ingekuwa na
that alipeana ile pass, now kulikuwa na ile doubt kuwa ile team haiko united, kuna the who is the superstar and who is not the superstar.
yeah.
Kelele zimeisha kuhusu France,
Yeah, I think me pia I was hesitant wakikuja hii World Cup. I was like, they have so many individual stars.
watakuwa divided.
Yeah, wata collide aje? But jana tuliona like Dembele akimwachia goal Mbappe. Everyone's talking about Mbappe. Mi naona Olise
No one's talking about Olise.
Olise, hata nimeshangaa mbona mzungumzie Olise bana.
is carrying the team. He has 4 assists so far and 3 goals ni ya Mbappe.
Olise ni
If it wasn't for him, like, angepata hizo magoals. I mean, he's the dark horse of that team. Without Olise kwa hiyo team, I don't think wangekuwa mahali genuinely. And jana we talked about reshuffling. We saw Barcola start, we saw Kone start, exactly.
Joe sitting on the bench.
Hiyo mechi I felt like angepumzisha maplayers wengi kwa sababu they already wako knockout stages, so they will have tougher teams to play against than Iraq.
And we had that conversation yesterday.
Yeah. We had na tulibishana sana.
And I was telling Katela, Arocho and her.
You are pointing me as Katela.
No, I was telling Katela, no, she was the one seated there yesterday.
No, yesterday you oh, ukipoint hivi alafu kuna mtazamaji
No, you're not. So Arocho was there and they were like, no, hawa wachezaji wote wacha wapumzike. I was telling them, no.
Mapumziko kwa nini?
All right.
I don't understand why.
All right guys, another caller.
Ati lazima.
Kevin Wanjala kutoka Ruiru. Hali vipi, ukoaje?
Niko poa.
Aha, tuongelee kuhusu World Cup. Imekuwaje wewe experience yako?
Huyu ni Chef Wanjala, si Kevin.
Aha.
Sasa nilikuwa nasema aje Boni, timu imenishangaza hata ni Algeria, but let's support them wasonge.
Wewe okay.
So mimi kenye naweza sema na support sana timu za Afrika, lakini kama kawaida niliwaambia hapo awali hapo nyuma nikasema South Africa na Morocco peke yake tu, lakini hizi zingine zote wacha tusisukume hadi timu yote ikishatoka ya Afrika, basi hapo ndio sasa nitajua ni nani ni nani.
Timu yako ikitoka, hizo timu za Afrika zikitoka, wewe ni fan, wewe timu gani unaona iko na possibility ya kubeba ligi, kubeba tournament?
Hapa naona Senegal wakisha meki kupita hapo watasonga, na niko nyuma ya Cape Verde na DRC pia najua watasonga, lakini Egypt itafanya miujiza.
Okay. Nataka unipe Okay, nataka unipe prediction game za leo. Portugal versus Azerbaijan, alafu England against Ghana.
Sasa unajua mimi kama fan wa CR7 najua lazima Portugal itafanya mambo leo, hata yeye asipofunga, lakini Portugal lazima ifunge.
Lazima tuifunge.
Wanjala, you don't know ball.
Wachana na Wanjala. Ghana versus England kubwa hii pia.
Ghana versus England, hata mimi ni mtu wa Ghana, lakini hapo naiombea draw juu ni mlima.
Alright, sawa sawa, shukran sana.
Sawa sawa, salimia Rihanna hapo na mrembo na coaches.
Coaches na coaches. Coaches alijifuta siku hizi si coaches.
Wachana na huyu. Wachana na huyu.
Like Kylian Mbappe.
Mbappe a good game na nili expect kwamba atapiga bao manake basing kwa mechi ya kwanza alipiga mabao, so he's on fire. Na pia mimi hufurahi sana Mbappe akikuja katika timu ya taifa, nafikiri kwamba huwa anajicheza extra hard compare akiwa na pale Real Madrid. Secondly, Olise, na huyu jamaa alikuwa anamtaka aende pale Real, sijui Bayern president alisema kwamba atamuuza, lakini Olise is a star na shughuli ambayo anaifanya pale ni shughuli kubwa. So iwapo atatokea pale akuje pale Real Madrid afu patane El Clasico, najua itakuwa tamu, manake tunataka aende Barcelona. But Olise pia wengi mzungumzo na Mbappe, but Olise na amepika hizo ma assist ndio Mbappe anang'ara. Manake bila Olise Mbappe angang'ara. So let's pia look at what Olise is doing. Exceptional player na hiyo wing anakuwa jamani. So tusema tu ni ile tu anamkosa Hugo Ekitike. La bure ingekuwa Ekitike, alafu uko pale na kina Dembele, uko na Barcola ama Desedo upande ile, ingekuwa mbaya sana, but is a team to watch. Na mimi naona kwamba pia watafika hata huko kwa finali.
Tuweke hiyo kitu tuongelelee top scorers ya wa FIFA World Cup. Of course Messi is ndio ana lead pale, ndio hiyo Messi with 5 goals. Kylian Mbappe anasema leo ukipiga mimi nakupuga napiga pia. Kylian Mbappe with 4 goals, Erling Haaland 4, Jonathan David 3 and Deniz Undav 3 from Germany. Many people are not talking about Harry Kane. Alafu pia kuna mtu anakosekana, kuna jina inakosekana hapo.
I mean, he only played one match, so tumpatie leo usiku pia game yake.
Na akapiga bao.
Yeah, of course, he has to.
Alipiga Harry Kane.
Like England without Kane scoring, you see England. We are used to that. Mbappe will break the record. I feel like Messi, even though he's carrying his team, I feel like Argentina will crumble somehow along the way. The World Cup is Kylian Mbappe's thing.
Like since he made that debut, yeah, since he made that debut in 2018, hadi now the amount of goals he scored, he played 16 matches, has 16 goals.
He's the king of World Cup.
So that says a lot about him compared to Messi, who has played, is it 20 years now? Yeah, and Mbappe only hata 10 years hatuja, yeah, hata 10 years Mbappe hajapiga World Cup and already he has
He has featured in 5 World Cups.
But for the sake of those guys crying, ungekatuka jina ka Cristiano hapo, alafu
that so many goals. Who?
Hata mweke zero.
mweke bao zake hapo, hata kama ni zero.
What are you saying?
No, I'm trying to say mtuoneshe pia yako.
Tuweke charts, all time top scorers.
Anyway,
Si ungoja acheze leo
Tuweke all time top scorer.
tuambie mtuoneshe pia hapo
usiku.
Unajua tusingoje,
chini.
We can't force, ndio hiyo hapo.
ukisema tutangoja acheze leo usiku, hatungoja hata atafunga tena itakuwaje?
Anaweza funga tano akue huko
Kila mtu na tournament yake.
Eh?
juu.
Kila mtu na tournament yake.
Sasa yake ni gani?
Ah.
Euros.
Euros gani?
He's the king of Euros.
Anyway, I think honestly Mbappe anaweza atapita Messi.
Euro gani? Messi, yeah.
Yes, atampita.
100%.
Hata kama labda sio maybe tournament, but unajua Mbappe still akona, no, the goat is the goat.
No, this tournament. I guarantee this tournament. No.
As long as hajatoka bado,
Mbappe will take over.
Ne.
mpe respect yake.
I respect him, but Mbappe will take over this tournament.
Wacha. But you know Mbappe akona nafasi ya kucheza even the next tournament, next World Cup.
Oh, yeah.
So nafikiri at 16 goals it's easier yeye kubeat hizo 20 na kwenda juu. I think ni challenge sana kwa the rest. You see Harry Kane pia ni kama inaishaisha kidogo. Na kina Undav sasa ndo wanafaa wapande, because ukiangalia kwa that list current players ni Mbappe tu ambaye ni young. So huenda tukakaa for some time before that record ivunjwe, and I think Mbappe has it in mind aweke hiyo record ambayo itakaa
And Undav.
Itaweka labda avunje for some time.
for some time, alafu tena maybe someone will come and break it. Yeah, for me na feel Mbappe has it still.
Poor performance by Senegal, guys.
Ooh, I said it.
Senegal mi husema
Conceding 3 goals against.
Imagine.
yani imekuwa timu mbovu ambayo kila timu inajipigia matatu. France ilijipigia matatu, sasa Norway anampigia matatu. But mimi na blame country yao kwa sababu mazingira ambao wamekuwepo kabla ya kuelekea kombe la dunia. Hata ukiangalia reception, kupokelewa kule walikuwa wanafanyiwa search ni kama ni wezi, that's one. Two, wamefika kule pia kidogo tena FIFA ndio inasema kwamba watoe star yao kwa nini yao sema champion. Though man, mimi naona kama the champions of Africa, hata kama FIFA ilikataa, but unapata kwamba kidogo psychologically walikuwa tortured, that's why unapata hiyo performance. Ndio wanajaribu, lakini hata kusema kwamba hiyo namba 3 atujua at best of 3, naona kwamba watarudi nyumbani.
Hawezi pata best of 3.
Washavurugika.
Kosar, do they stand a chance?
Ni ngumu. Unajua game ukishapigwa game ya kwanza, ya pili, ulipoteza ya kwa mbili, ni hivyo mzee.
I mean, when you're in a group with the likes of France, Norway, alafu your first match unapatwa direct Norway, ama I mean France. If wangekuwa wamepewa Iraq, ingekuwa at least, kwa sababu hiyo ingekuwa easy win. So wangekuwa na 3 points at least, wangekuwa na hiyo confidence.
Hiyo Iraq pia si mwepesi bwana, sio?
No, Iraq are bottom. Wangekuwa na hiyo confidence ya kubuild from there. But imagine your first match umerushwa kina Mbappe, kina Barcola, utastop nani? Then the second match, I said this yesterday, hawakuwa na chance jana usiku. With the way Norway played against Iraq, they didn't stand a chance. Odegaard was everywhere jana, everywhere. And Haaland will always score.
Haaland mnyamwezi.
I feel like I said that Netherlands are the dark horse of the tournament. The second dark horse of the tournament, I feel like it's Norway, and I feel like watafika mbali. If Haaland continues to score the way he does, and if Odegaard atacheza venye alicheza jana and everyone akue like united, watafika mbali.
Lucky.
But Danko, unajua pia sio kwamba Mgala muwe na haki umupe. Pia hiyo Senegal penye tatizo lipo, kipa wao na uzembe. Mendy, ukiangalia hiyo chance nani alipoteza Haaland, angepiga bao na ilikuwa noma. That's one two. Koulibaly pia supu imeisha kwa magoti, watafute another defender bana. Hey, anacheza kama Brayo.
It's true.
Defense yao iko chini.
Sana.
No, Mendy nafikiri aliisha hata akiwa
Akiwa
Aliisha mzee.
so akiwa I think sisi ndo tulimaliza kila kitu.
Chelsea sema.
Yeah, because honestly Mendy is no longer the one ambaye anatakikana ama anafaa kuwa pale. Full of stars, but kidogo of course psychologically imekuwa ngumu kwao this time. But again wao pia wanajichanganya. I think kabla hii tona ianze, one of the teams tulikuwa tunapigia upato sana ni Senegal. Honestly, because tunajua what we've seen in AFCON.
After hiyo performance yao ya AFCON.
But right now sasa ni watafute ya tatu, but ni ngumu kupigwa game mbili ni noma.
Ni ngumu.
Kuna mtu amequalify na hizo game mbili already. Yeah? So mimi nafikiri Ni warudi tu kwa drawing board. I think they can. They have a lot of players ambao wana na mimi sijui kama labda ni mimi nina haya maoni. Nafikiri Senegal wako na wachezaji wengi sana nje. Hii generation waanze kutoa toa. Hawa kina Koulibaly waanze kutolewa. Kuna vijana wengi sana ambao yeah,
Upi uliona Koulibaly?
Hata against France, he was
Guy,
that guy is nothing saizi bwana.
horror against France.
we having Abdi. Abdi kutoka?
Ule jana.
Abdi kutoka Wajir.
Abdi kutoka Wajir.
Ali vipi?
Na hali ni mzuri kabisa, kila kitu iko sawa.
Ehe. World Cup unafilaje?
Bado tunaendelea mambo ya World Cup.
Ehe.
Ya kwanza, wacha nisalamie hii yote nyinyi nne ambaye yenu mko na msichana mmoja peke yake.
Amefurahia sana kukusikia.
Hapana, kama jana walikuwa wasichana jana
Amekusalimia by the way.
Jana walikuwa shule, tunajaribu kubalance leo wakiwa wadogo.
ni balance, ni balance. Mi kwanza nisalamie hii msichana ambaye anafaa hijab.
Yes.
Hijab. Wakaka
Salimia.
Anaitwa nani?
Kausar.
Eh?
Kausar.
Alfat.
Kausar.
Kausar.
Oh, Kausar, Kausar.
Yeah.
Ha.
Shikamo.
Marhaba. Sete.
Abdi.
Relax.
No, guy, we are talking
Unajua jana
Relax bwana.
we are talking matters to do with World Cup. Alafu amekata.
Nini?
Alikuwa anataka tu kujua jina peke yake.
aliuliza kama anaonekana kwa TV.
Jana
Imagine. Bado jana alipiga akasema
Yeye aliuliza
Oh.
mnaniona?
mnaniona?
Oh, mnaniona.
Alisema
Wakenya wananiona.
guys, tukipiga tunaongelea kuhusu World Cup, eh?
Karibu sana bwana hapa.
Lakini Abdi, karibu sana, tunakuenzi pia kututazama, tunakuenzi.
Akae kwa mada, akae kwa mada.
Kuna game nyingine pia leo itakuwa kubwa sana. England versus Ghana, also a big one.
Yeah.
Portugal versus again Azerbaijan. But
Ni Uzbekistan.
Wachaneni tu naye.
Uzbekistan.
Wacha tu. Wacha.
Uzbekistan.
Yeah.
Inategemea pia uli grow up.
Lakini unajua kusema Uzbekistan kama unaongelea Abidjan, Azerbaijan huko.
Azerbaijan.
Saa 2 tutakuwa live pale Radio 47 by the way. Mechi itakuwa mechi fiti na ni mechi ambayo tulivyoanza tusema kwamba mafans wa Ronaldo they expect kwamba stand out leo na by the way pia nichukue hii fursa pia nikashifu kuna baadhi ya mashabiki ambao walienda pale Twitter wakaandika kwamba it is better Jota angekuwa hai Bruno akufe kwa sababu ati kupeana assist Ronaldo afunge mabao kwenye makala ya kombe la dunia. That's not football, man. Even if unapenda mchezaji, but haiwezi fika point kwamba unataka afe ili mwingine awe hai ndio afanye vile.
Yeah.
Na nilikuwa na mashabiki wengine pia wanashabikia hiyo kauli kwamba yeah, huyu jamaa alinyima Ronaldo assist. But unajua ya Neves alizungumza akasema kwamba we are playing as a team. No one is special in our team. Though God acha apewe heshima yake, maana yake miaka na amewasaidia pia hizo mayuro umetaja. Lakini isifike point kwamba unataka mchezaji fulani ati lazima afanye kitu fulani akufurahisha wewe kama shabiki wa Ronaldo, alafu useme kwamba ati afariki. That's not football. Kubali matokeo. But tonight najua hakuna pressure. Sasa hiyo pressure inafanya hatafunga tena. Juu ya hiyo pressure. Ameona Messi amepiga, Mbappe anapiga, yeye ako na pressure. So leo pia itakuwa ngumu. Sikudanganyi.
Guys, do you think Cristiano akona pressure? Because this is a guy who has played more than 500 matches, has scored more than 1,000 matches, including zile za training. For him not scoring the first goal of the tournament, you feel like there's a pressure?
I feel like,
Because
yeah.
Definitely.
kuna players wengine anajua, of course, at the end of the tournament kuna best players, kuna top scorers, and I can't match the likes of Kylian Mbappe's the way they are scoring.
Mi nafikiri yeah,
Kuna pressure? Ama ni sisi tu kama fans tunaona bwembwe tuna pressure mingi?
to an extent akona pressure. You see, once you are a player who is almost exiting the stage, you want to break some records. You want to exit the stage on a high note. The same way if leo hii Messi akasema I'm retiring, mazee tunaweza sikia vibaya sana because tunaona bado akona hiyo. But you see, Cristiano anataka pia yeye kukua kwa hiyo orodha. Alafu unajua pia yeye na Messi ni watu wanaenda na hivi kuanzia kitambo sana, even from Spain. So kwa sasa kuona mmoja anasonga juu, mwingine kidogo inakuwa ngumu, anaifeel. And pale wote ni strikers, role zao, they are all strikers, ni kufunga.
Funga bao. Nikwambia
So mmoja imekataa, definitely ako na pressure na of course professionally anajaribu kuimaintain, anajaribu kuicontrol, but deep down we all know, unajua kitu tunaona sio different na kenye wanaona ama kenye ina happen, because we are all seeing even reaction zake kwa uwanja anapo miss chance. We all see what really is going on. So for me na feel watu watasema, "Hey, is not in a competition with Lionel Messi," but that is the reality.
I remember back, I don't know, it's
Competing with
Mashabiki wanakuwa na mbul leo kama atafunga mashabiki wa hiyo Uzbekistan.
2022. No, it's 2022 or 2018.
But I think he will score today. Ronaldo will score one.
2018, when Cristiano Ronaldo scored that hat-trick. 2022 against Spain. That was their first match of the tournament.
Hiyo ni ya kitambo bwana. Hiyo iliisha.
But Argentina had already walikuwa wamepoteza mechi yao against Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Yes.
So it's bado
Bado nini?
Bado nini, bro?
Bado bwembe bado.
Amepiga mechi mbili, amepiga bao tano, wewe hauna hata on target, unasema bado. Bado nini bana?
Unajua nini?
Hey, five goals in two matches.
I feel like the whole Portugal are relying so much on Ronaldo because these are individual players who have brilliance, who have trophies in their respective clubs. Vitinha is one of the best players in this world. He is so underrated. Uko na João Neves hapo, you have Bruno Fernandes, Rafa Leao.
Yaani uko na Vitinha two time World Cup winner.
Like,
Uko na Vitinha two time World Cup, not World Cup, inaitwa
Champions
Champions League, yes.
League winner. Haya, uko na Bruno na maassist zake zile.
Exactly.
Mbona
Mbona Bernardo Silva.
Uko nyuma,
Seriously. Why can't you score?
But pia was the best, among the best player, among the top scorers in Saudi Arabia League.
Pia positioning yako. Nani?
Who?
No, Ronaldo.
Sasa ligi gani?
It's fine, but you know what?
Translate it to World
Gani hiyo, bro?
You know what, Lucky?
Farmers League.
It doesn't matter if alikuwa amefunga bao mingi, it's fine. Also, ukiangalia kina Bruno, Bruno was banging goals for Man U. Bernardo Silva same, Vitinha same, Neves same. So I feel like in the first match against DRC, everyone alikuwa anajaribu tu kutafutia Ronaldo, kutafutia. If Bruno angechukua chances zake, angefunga. If Neves angechukua chances zake, angefunga. Bernardo Silva same. Rafael Leao should start. That match needs Rafael Leao.
And tactically, Tactically, I feel like now the wataacha kurudisha ball nyuma.
Pedro Neto anafaa kukaa bench.
Timu iko na Chelsea.
Sasa mtu alipatiana assist ya bao anakaaje bench bana? Unajua pia.
After assisting, what did he do?
What did he do? He assisted, they scored.
Pedro Neto, hakuna kitu alifanya.
Kwanza timu yenye iko na mtu wa Chelsea anapeleka Nuks. Ona Jackson anataka kupeleka Senegal nyumbani.
England versus Ghana.
Depth the England have to score.
Tactically sasa.
Yeah, the depth yenye ilikuja against what was the team wenye walicheza nayo the first match? Walicheza na nani first match?
Was it Haiti? Wakafunga kamoja baadaye.
Ghana.
Ghana.
Ghana kucheza Panama, Panama.
No,
Panama, yes.
Ghana,
Last minute winner.
Depth ya Rashford, Saka, Rogers wachezeshwe.
Kabao kamwisho.
Gordon
England wanacheza na Croatia.
Walicheza na Croatia. Nani akae bench? Gordon. Sitaki kuona Gordon kwa hiyo squad.
Lazima achezeshwe ndio hiyo pesa ya Barcelona ingie vizuri.
Akae bench. Hakuna kitu anafanya.
It makes sense.
No, no.
Ah, lazima acheze.
That was too much for Gordon. Gordon akae bench. Kina nani wachezeshwe? Kina Rashford and Saka. Madueke pia akae bench. Though he had a good game.
She's a fan of England football. English football, English Premier League. So lazima aone the stars. Ndio maana anawachampion waone.
Yeah, and people are like, "Oh, Panama, Ghana, Ghana walibahatika nini nini," but I feel like Ghana have a good chance ya qualifying.
Ai.
I really, really, really do.
Mi nafikiri mi ndo nimesema wanahitaji draw mbili
Na leo
Nani?
Lucky.
Ghana.
They do, Which is very, very tough against Croatia and England.
Ghana, draw mbili peke yake. Wakaze.
It's very, very tough.
Wakaze tu mbili, wako ndani.
Ghana.
But it's very, very tough.
Ghana.
Lakini wako.
Wako na 3 points.
Wako.
Kwanza leo wanapigwa kama wanauliwa.
Lucky. Lucky.
Unajua Ghana waliangukia ile game yao ya Panama. I was watching, nilikuwa nimewekelea by the way. So nikakesha na wao. The moment Mimi ni mwekezaji.
Lakini mwekeza. Akona hasira za
The moment The moment nimeenda kulala, nikiamka asubuhi, Sikutana na message, nikaona post ya Owalo ati Uganda ilishinda 1.
Akakula vizuri. Ndio unapata message.
Kama ilifungaje? Maana inacheza, finishing yao ni very poor.
Hiyo siku aliumia.
Hawana flow.
Hiyo siku uliumia.
Ah, niliumia manake huyo umeupea kichwa na unatupa chance, then ukiangalia possession Panama kwa na mzidi kila kitu, ni ile tu kwa clinical kumaliza. Pia afu I don't think mbona waliita Jordan Ayew. Ayew amezeeka. Ameshindwa kuchukua, amepeleka Leicester.
Experience and leadership.
Hakuna experience hapo. Leicester amepeleka Leicester nyasi, unamleta national team afanye nini bwana? Semenyo peke yake anajaribu pale na kwa jamaa joto Ousa ama Owasu angalau kwa jaribu kucheza vizuri, but even if wanasema kwamba mnataka hiyo draw, mnawaambia hiyo draw mbili, they know where they are going bana, wako chini.
And lastly, DR Congo against
My team.
My team.
Colombia.
Huh? Your team.
Wewe umevaa jezi ya Colombia lakini unataka DRC Congo ishinde. Which team are you supporting, my friend?
Colombia.
Nana na support.
Lakini
Nana na support.
Amevaa
I am a DRC, I'm a DRC.
Hii ni Colombia lakini anasema DR Congo itashinda.
Mdosi alisema lazima nivae hii. Eti nilikuwa nataka. So mimi ni DRC tafadhali. Na nilisema day one. So DRC, by the way, unluckily, yes, walipata.
Mnamuelewa?
Walipata Yeah, lakini But unasikia pia watu kuna mtu anasema ana support African countries na bado wako
He's wearing a Colombian jersey, but he's supporting.
Kwa Argentina, eh.
So ndugu zangu pia wacheni tuchanganyikiwe kidogo, tutashika line ikishaingia knockout.
Na World Cup huwezi support timu moja, lazima urukeruke.
Manake saizi at the same time ukisema ujishikilie kwa timu moja, uende kwa makundi.
Yeah.
Ukionyeshwa dust huku unapanda hiyo ingine.
Hii ni tona, hii si ligi, hii ni tona bana.
Hii si ligi.
Amini kuna timu yangu ikipigwa naachia ball, naachia World Cup.
You are Aje sasa.
Sisemi. Lakini kuna timu naona ikipigwa naacha.
Aje sasa. Timu yako ishatoka bro, we know you are a fan of Mamelodi Sundowns.
Gani?
You are a fan
Tuachane na hiyo. Tuendelee.
South Africa.
of South Africa. We know.
Tuendelee.
As unaona. So nafikiri DRC honestly if watatulia, walipata mtihani mgumu during their first match. It was really tough. But this time round ni watulie, wacheze tu ball because they have all it takes. Kina Masuaku nafikiri the striking force iko sawa, especially now kutoka midfield kwenda mbele. Nafikiri wako na departments ziko chonjo. Even their backline is not bad. Kina former Manchester United defender, they are there and they can do Yes, they can
Bissaka.
Tuanzebe.
do wonders. Tuanzebe, they are all experienced. Na sio wazee sana vile, isipokuwa kina Masuaku hawajaweza kushine sana katika ligi, lakini nafikiri this is a tournament and this is where you score one goal na unabeba. So nafikiri if they don't win today ni poleni sana, itabidi nihame, but nafikiri they can do it and they are winning tonight.
Quick one, guys, because of time, because you also have to check on the teams that have already been relegated. DR Congo, do they stand a chance of winning against Colombia?
Of course they do. If they stay organized defensively like they did and rely on those counter-attack balls, kina Bakambu, kina Masuaku wapate tu Wissa wakiendaga, they have a chance. Also defensively itakuwa a very, very, very tricky kwa sababu you have the likes of Luis Diaz who has pace, he can dribble, he can score bangers from anywhere across the pitch.
Kasi mbio wanaua.
If they keep Luis Diaz at bay, who I feel like is the best player for Colombia, yeah, DRC have a chance. Hata wakidraw, it's fine.
Lucky.
Yeah.
Kwa faida ya mwekezaji yake GG.
Okay, GG.
Acha mambo mengi pia ati Hiyo dribble.
Itaingia.
Huyu Lucky ni mwekezaji mkubwa.
Hizo dribbles, sijui nani ako na pace nini, weka tu GG utulie.
Baadhi ya wawekezaji ambao wanaumia.
Sasa, mwekezaji usiwahi doubt mwekezaji.
Timu kubwa ikipoteza ni Lucky. Tuwekee tuone timu gani Tuwekee tuone timu gani zimeshuka.
Mwekezaji knows ball bwana.
Kwa sababu ndio hizo hapo. Our very own Tunisia imeshashuka, Haiti, Turkey and Jordan. Leo usiku pia kuna timu zitakuwa zinashuka. Quick one Lucky, tukifunga. Timu ambazo zimeshuka ulikuwa na expect timu gani hapo itatamba lakini haijatamba?
Si Tunisia. Tunisia ukiangalia hata kwenye kufuzu kwao World Cup walishinda out of 10 matches, walipiga zote ndani. So
Wapi SA by the way?
Turkey
I'm so shocked with Turkey.
SA bado
bado haijashuka.
SA ina.
They still stand a chance.
Angukia.
Producer nilimwambia aweke.
Haiwezi.
Maanake lazima kivyovyote vile itaenda.
Hatutaweka rumors na stories za uongo.
Yeah. I'm shocked Turkey, sikuwa na expect Turkey waende this early.
Poleni sana.
Like, I'm still shocked about that. Haiti we expected, Jordan their first time, okay. Tunisia wako na so many behind the scenes struggles. So yeah, Turkey one shocked me.
For me, it was Tunisia because I've banked on them. I think I've watched them play even in AFCON, though they weren't really good. But Tunisia is a powerhouse. I think they need to wake up again because wanajua ball. Ni vile structure kidogo ni kama zimeenda kombo.
But they have never performed on that world stage.
But they've never gone.
They usually perform During the world, tuseme AFCON, even their last outing AFCON,
They should.
But they're always at the World Cup.
AFCON was awful.
Yeah.
They're always at the World Cup.
Qualify always. Sasa mbona mpambane alafu
Of course, lazima upick up one, two.
Even Egypt registered their first win of the World Cup ever since.
But
Ukicompare Egypt na Tunisia, Tunisia wako juu.
Tunisia
Sawa, kuna timu already zime qualify to the other round: Mexico, USA, Germany, Argentina, France and Norway. England versus Ghana, quick one prediction tukifunga.
Naombea Ghana draw. Draw maybe yoyote tu ile.
Mi pia naombea Ghana draw, but watatandikwa 3-0.
Portugal.
Portugal, Uzbekistan.
Uzbekistan.
First half bao 2.
Nani?
Cristiano to score.
Cristiano atafunga.
Wewe jua bao 2.
Cristiano atafunga.
Okay, ngoja.
Cristiano atafunga.
Wewe weka kitatu atafunga, utapata leo Goncalo Ramos anaanza tena kufunga.
All right, guys.
Ronaldo hawezi wekwa bench. Atacheza na alafu atolewe sasa.
All right, All right, guys, thank you for watching the World Cup Xtra here TV47. We have given you in-depth analysis of what is going on in US, Canada, and Mexico. My name is Dan Kamtua, Lucky Kosa, and The coach himself, Bapris Panabe, chairman, CEO of Mseto FC, umenisaidia kuchambua. Have yourself a good day and a good night, full of tunasema nini, excitement in terms of matches. Mimi naitwa Dan Kamtua, kwaheri.